Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, nadhani tushapokea yale ambayo tumewalimu mpaka sasa hivi. Nadhani kwetu sisi hakuna pressure wala hatufikirii sana, ni kesho tuweze kupata pointi tatu ukiwa hapa nyumbani. Nadhani Tanzania kesho watokee kwa wingi, waliokuwa Zanzibar na nje ya Zanzibar waje kwa wingi kutusupport, na imani kesho tunashua pointi tatu hapa nyumbani. Sisi tunaenda kama finali mchezo wa kesho, yote iliyopita hiyo ishapita, kesho tunaenda kama finali. Shida yetu sisi kupata pointi tatu hapa nyumbani, hatutaki draw wala hatutaki kupoteza. Shida yetu tupate pointi tatu. Nadhani tushakaa na wachezaji, tumekaa wenyewe, tumeweza kuongea kwamba hii ndo wakati wetu sasa hivi. Hatujaweza kuqualify, lakini nadhani kuna hii twaje kuweza kupata chance ya best loser. Yeah, tunaweza kukimbilia sasa kupata best loser. Nadhani kesho jasho na damu hapo uwanjani, kesho kupata pointi tatu hapo. Sisi hatuna kiwanja chochote. Sisi hatuna kiwanja, iwe Dar es Salaam iwe ni Zanzibar, uwanja ni ule ule, Tanzania ni wale wale. Tunachohitaji tuwaje kwa wingi kutusapoti kwa 100%. Nadhani kesho sisi tutajitolea kwa 100% kuweza kupata pointi tatu hapa Amani. Lakini cheza Dar es Salaam, cheza na Amani, uwanja ni ule ule na Tanzania ni wale wale. Kwa hiyo tunaombea tu kwamba wanaotoka Dar es Salaam waje huko safiri salama, wafike salama, vijana waliokuwa Amani hapa Zanzibar nao waje kwa wingi. Nadhani kutokeza kwao kwa wingi ndio.